Naitwa Alex Mtuli.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga kindakindaki.
Mchezo umetamatika na Yanga wameibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kiujumla umeonaje kikosi chako?
Kikosi changu hakina baya, kikosi changu hakina baya na naamini wanavyozidi kuzoeana tutazidi kufanya vizuri zaidi.
Mmetoka kumfunga mtani Simba, mmeingia kwenye michuano ya kimataifa, mmeshinda pia. Mnawaambiaje viongozi wenu kuhusiana na usajili ambao wameufanya kiujumla?
Usajili kwa viongozi wamefanya vizuri, ila tu sasa kazi ya waliosajiliwa kuingia kwenye mfumo, kwa sababu kusajili jambo lingine na wachezaji kuingia kwenye mfumo ni jambo lingine, lakini na pia na imani wataingia, kwa sababu kocha namuona anafanya mabadiliko kuweka hawa na hawa wa zamani na wa sasa. Najua itafika hatua watakaa sawa na kila kitu kitaenda sawa.
Ukiangalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, tukimzungumzia Andambwile ambaye alifanya vizuri katika mechi dhidi ya watani wa jadi na leo pia amefunga, unazungumziaje?
Kuhusu Andambwile bana, tunasemaga kwenye mpira yenyewe tunasema mtu si mbwa. Andambwile kwa kweli sasa hivi ana improve, na kwa sababu kocha akamwamini naye sasa hivi anaanza kujiamini na anaamini atazidi kuwa mzuri zaidi, kwa sababu siku hadi siku anaonesha kitu na washabiki tunaanza kumuelewa.
Unamzungumziaje pia Prince ambaye leo alipata nafasi nyingi lakini amekosa na kupata nafasi moja pia akashinda?
Dube kwangu mimi Dube ana baya, sijui kwa wengine, lakini ana baya ni kumpa muda tu na bado hajapata nafasi nyingi sana, ila ingawa leo kapata nafasi kadhaa, lakini mmoja akatuonesha, basi hatuna baya naye na sisi.
Mnaona njia nzuri ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Ya, kwa kikosi changu kwa hapa mwanzo sina cha kuwadai, ila sijui huko mbele itakuwaje.
Unaambiaje mashabiki wenzako wa Young Africans ambaye hawana matumaini sana na kikosi chao katika michuano hii ya kimataifa?
Mimi nasema kwamba hamna kitu chenye mwenyewe. Mimi naamini kila kitu kinaenda, mwisho wa siku unazoea. Sisi huku tunaenda na kama tulivyo viongozi walivyotuahidi kwamba sisi tunataka makundi. Sisi tukishafika makundi hayo mengine yatakuja. Hatutaki vitu vikubwa. Sisi tutakanda huku nyumbani, huku tutapambana, najua ipo siku tutawin.
Mimi nikushukuru.
Nashukuru pia.
Yaani wewe ndio mzuri mwana Simba.
Wewe huyu haya.
Ndio uongee sana na nitaongea naye. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Octavian Anton wa Simba.
Ni shabiki wa? Kwa ujumla umeionaje mechi ya leo?
Mechi nimeiona nzuri.
Umeonaje mara baada ya Yanga kumfunga mtani wake anaenda kwenye michuano ya kimataifa anafanya vizuri pia?
Yanga wako wamesajili vizuri, wanaendelea vizuri. Sisi kama Simba tunawaheshimu. Ila msimu huu kidogo tutachangamka.
Kutachangamka kivipi yani?
Tutachangamka hata sisi msimu huu.
Kimataifa au kwenye ligi?
Popote kimataifa, kimataifa hata ligi kuu kote tutachangamka.
Lakini mmeanza vibaya.
Tumeanza vibaya ndo mchezo. Tutakubali tumefungwa.
Kiujumla mmeonaje usajili wa Yanga mara baada ya
Usajili wa Yanga bado, kwa sababu wanaoshinda ni wale wa msimu uliopita. Kwa hiyo usajili wa Yanga bado haujafanya kazi.
mchezo wa mwisho dhidi ya Simba? Walimsifia sana Andambwile, leo pia amefunga.
Andambwile mchezaji wa Kitanzania ambaye anakuja kuwa mchezaji mzuri. Kwa hiyo amefanya vizuri mechi iliyoisha na hii hapa, na imani ataendelea kufanya vizuri.
Na nyie Simba kesho mnashuka dimbani
Sisi kesho tunashinda 3-0 kama wao vile vile 3-0.
3-0. Kwa ambavyo unaona kikosi chako,
Kikosi safi. Sisi hata juzi tumeshinda, yani juzi tumekosa mfungaji bahati mbaya tu, lakini tuko vizuri.
mlipata nafasi nyingi mmeshindwa kutumia.
Tumeshindwa kutumia, lakini tukikutana tena vumbi litatimka kama kawaida.
Wengi walikuwa wanamlalamikia mwamuzi, wewe unadhani ni sahihi?
Mwamuzi pale aliteleza kweli, kwa sababu ukiangalia wachambuzi wote wanasema amekosea. Kwa hiyo basi ndo game ishaisha, hata tukilalamika isaidii.
Wanasema ilikuwa offside.
Offside kweli, wewe usiliona. Offside.
Unamtakia nini mtani wako katika michuano ya kimataifa?
Anamtakia kila la heri, kama hivyo ameshinda, sasa tunampongeza, hata si kesho tutashinda.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Poa.
Unaitwa nani?
Lema.
Mshabiki wa?
Yanga.
Leo umeona timu yako ya Yanga imefunga, unaizungumziaje kwanza kiujumla?
Nimefurahi sana kwa sababu yani timu yangu ya Yanga ipo vizuri, tumesajili wachezaji wazuri, yani tunaweza kiukweli.
Mara baada ya kumfunga mtani wako kwenye michuano ya kimataifa umeanza vizuri. Unawaambia nini viongozi wako kuhusiana na usajili waliofanya?
Usajili ni mzuri sana, yani nawapongeza, yani wamefanya usajili mzuri sana.
Unazungumzia nini kuelekea hii michuano ya kimataifa, lakini kwenye upande wa ligi una matumaini gani na kikosi chako?
Na matumaini makubwa sana kuna timu yangu ya Yanga. Yani wapo vizuri kiukweli.
Mchezaji gani unamkubali?
Namkubali Pacome, namkubali Namkubali na nani huyu jamani? Mzize. Hao ndo nawapenda sana.
Unawaambia nini hasa katika michuano ya kimataifa na ligi pia wafanye nini?
Yaani naombea wafanye vizuri, wajitahidi, yani wafanye vizuri sana kwa sababu ni wachezaji wanajua kujituma, wanajua kutafuta mpira.
Mimi nikushukuru nini?
Asante.
Ako baba.
Marhaba mwanangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Emmanuel Jibageta Marwa.
Ni shabiki wa timu ya? Shabiki wa timu ya?
We, mimi mwananchi bwana, wewe unauliza.
Hongera sana.
Mimi mwananchi tangu miaka mingi, sio leo.
Mwaka gani babu?
Tangu miaka ya nyuma kabisa, kwanza tangu mwaka 81. Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Hongera, unaishabikia Young Africans. Kiujumla, unaonaje kikosi chako mara baada ya kumfunga mtani katika ngao ya jamii katika michuano ya kimataifa? Imeanza vizuri kwa kufunga mabao 3-0 dhidi ya Wiliete kutoka Angola. Unakionaje kikosi chako?
Nakiona hiki ni kikosi bora. Na tunachoomba tunaomba kwa Mungu, lakini pia tusisahau wa babu zetu nao watusimamie. Tufaulu, tumesajili vizuri, watu wako vizuri. Kocha naye apange, aangalie watu, asome namba ili sisi tunachotaka ni kushinda.
Mnachotaka makombe tu.
Sisi ni makombe tu, wacha Simba wakae nyuma huko. Kwanza ni wanyama wanatakiwa waende polini Serengeti huko. Waende Serengeti kule. Sisi hapa wananchi, sisi ni wananchi, wananchi tunaishi na watu. Watu wanafurahi kupata makombe, tunataka tupate makombe.
Kwa ambavyo umeona kikosi chako mchezo uliopita wa ngao ya jamii walimsifia sana Azizi Andambwile na leo tena amefunga. Unazungumziaje kiwango cha mzawa huyu?
Tumpe support aendelee kufanya vizuri, lakini pia tuna Clement Mzize, lile ni tunda letu la Yanga, tumelianzisha tangu chini, lazima tulisupport. Kwa hivyo na huyo kocha akimtupa Clement Mzize nje hampangi pangi, sisi tunaye.
Dube leo amekosa nafasi nyingi.
Unajua huu mpira kuna siku zingine unaamka huna mpira. Sasa wale wanaomshauri kocha, akimwona mtu hana mpira amtoe aweke mtu mwingine. Sisi tunataka ni makombe tushinde. Kweli Dube ni mzuri, lakini kuna siku mpira unakataa. Mpira unakataa. Yule alikosea kumtoa nani, viongozi wetu alikosea kumtoa nani Chama. Chama alikuwa na mpira wa akili kweli, sio mpira wa nguvu na nini, lakini ana akili.
Unawaambia nini watani wako wao kesho wanashuka dimbani pia? Unawatakia nini?
Sasa wakishuka dimbani nje ya nchi, mimi nawasupport, nawatakia ushindi mwema, lakini wakirudi hapa kwetu wasome namba.
Kwenye ligi hawatoboi. Kwenye ligi hapa nyumbani hawatoboi.
Hapa wasome namba. Hapa wasome namba, lakini kwa nje mimi niko nao, maana pale wanawakilisha taifa. Alafu ngoja nikwambie, mpira hawezi kuwa bora kama huna mtani wa upinzani. Mpira wa Tanzania unakuwa kwa sababu ya upinzani wa Simba na Yanga. Ila ligi hii si wasicheze, yani wapambane. Watu nao wamesajili, kuna timu ziko bora.
Ndio tukasema Yanga bingwa msimu huu tena.
Yani bingwa na zaidi na zaidi, tuendelee kuwa mabingwa zaidi. Na tunashukuru injinia. Injinia kwa kweli anaongoza timu vizuri, hana jaziba, anasikiliza maoni ya wachezaji, na sisi mashabiki anatusikiliza, na mfadhili wetu anatusikiliza. Hiyo ndiyo silaha, hiyo ndiyo mikuki ya ushindi.
Unawaambia nini mashabiki wenzako babu wa Young Africans?
Tuisupport Young African. Kama kuna mchezo kama huo, leo tumewafunga watatu. Siku wakija hapa, unaona uwanja ulikuwa mkavu tu, hamna hata mshabiki. Wakija kwa Mkapa washangae tunavyojaa, alafu watacheza, tunaweza kuwafunga 6 au zaidi ya 6.
Vibe kama lote. Vibe kama lote kwa Mkapa.
Wewe wacha kusema ile ni vibe babu kubwa.
Mimi nikushukuru babu.
Asante baby.